Mr. Speaker, nimekuja hapa. Oya buda, okiuo mondo buda tika. Oh, asanteni sana kwa majina Nywele Sauce. Mimi ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, nimekuja hapa nimepata kaa bunge imechacha na hiyo ni mzuri Mr. Speaker. Mr. Speaker, leo nimesikia mada zenye zimetolewa hapa na bado before niingie mada nitasema ile kiti yenye nasimama kwa sababu hii ni platform yetu. Mimi venye mnaniona hapa, mimi ni incoming MCA Orera Ward. Mimi ndio nashindana na ndugu yangu Mbeumo Nuru Okanga pale Orera Ward, na mimi nataka niambie watu wa bunge la Mwananchi Jacaranda na Kenya yote kwa ujumla ya kwamba Nuru asha tense ya kwamba Nywele Sauce anaenda kumshinda.
Umechukua hiyo.
And that's why kwa saa hii unaona Nuru ashajua pesa yake yenye alikuwa nayo amekampeni nayo yote ikaisha. Saa hii amerudi nyumbani anasiaga na tinga tinga yake anatengeneza pesa. Wewe siaga na tinga tinga, tengeneza pesa, upeo kina Kidero kina songa songa na Kinyasa, mimi nitakuja kumshinda.
Wewe unaongea mbaya. Okanga amekushinda.
Mimi nitakuja kukushinda hapo. Mimi nitakuja kukushinda hapo na hao watu wote
Na sasa hizo ni vitu unakupona na
Olera Ward.
wenye wanaukampenia. Umejua Nuru Okanga yeye anachukuanga watu wanapeleka huko wanamkampenia na wenye anapeleka hujui kuongea Kiluhya. Mimi nitachukua wenye wanajua kuongea Kiluhya. Aliana songa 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 juu Kiluhya. Mimi nitaenda na wenye wanajua Kiluhya. Hapo nimetoka Mr.
bwana nyinyi bwana, wacheni mambo.
Speaker. Mr. Speaker, hii bunge kama mtu anataka kuongelewa, inafaa ujue hii bunge tunaongelea siasa. Na mimi ni mwanasiasa. Mimi naongelea Ruto. Ruto pia ako na nafasi ya kuniongelea.
Unaomba
Wewe kama unataka kuongelewa, enda ukuwe pastor. Pastor ndiye aongelewi, ukule sadaka za watu. Ununue nayo longi.
Aongee nonsense atoke basi.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mada zenye zimetolewa hapa leo. Moja, ati Wajaluo wanakula samaki juu Migingo Island. Speaker, Wajaluo pia saa zingine sijui wanakuanga wajinga aje. Jaluo gani anapewa samaki na Mganda? Country yenye haina Uganda Navy. Na sisi tuko na Kenya Navy. Hakuna Mganda mwenye anajua kuswim. Si musike Museveni mwingie nayo chini ya maji. Hakuna Mganda atamfuata. Ala nyinyi pia mnasema ati mnashikwa mnapewa samaki. Mr. Speaker, kuna venye Museveni anafanya hiyo maneno. Sisi kama Wajaluo saa hii tuko in good terms na sitting President William Samoei Ruto. Tuko in good terms na President Museveni. Huyo ni ndugu yetu saa hii.
Na Mama Suluhu, na Mama Suluhu pia.
Hawezi tesa Wajaluo. Na Mama Suluhu tuko nao in good terms. Hao ni marafiki zetu. Na kama mtu anataka kutugonganisha na Museveni na amevaa kilemba anatoka hapa juu, tunajua ukora yenu. Nyinyi ndio mnaendaga Nyanza mnanunua boat. Saa hii mpaka hao pia wameanza kuswim huko, ati wanatafuta samaki. Unapata mtu anatafuta samaki na koti kubwa, nasikia anasema guy mwadhani. Museveni, ukipata mtu amefunga kilemba kwa kichwa, kunyisha maji ya kunywa akula mbuta inatosana hivi mbichi. Huyo jamaa si Mjaluo. Umejua watu wamejua kurisk sana. Saa hii unasikia uko hapa, unasikia mwingine ameshikwa na dawa ya kulevya Vietnam. Ukiuliza ni kabila gani, unaambiwa ni koti kubwa anatoka hapa juu. Saa hii tena wengine wameanza kutengeneza boti. Wameingia Uganda, wanapewa samaki, mnasema Wajaluo. Na Wajaluo sisi tuko busy, tuko Jacaranda tukiprotect serikali ya William Samoei Ruto.
Wako Russia sasa hivi.
Na mnadanganya ati wenzetu wanauliwa huko. Hakuna Jaluo wako huko. Wale ni watu wa koti kubwa. Wajaluo wote sasa wako Nairobi wana protect serikali ya Ruto. Kama wewe ni Jaluo, sasa hii ukitembea tembea na mawe tatu kwa mfuko, unaweza kutana na enemy ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, nimesikia mtu amesema hapa ati William Samoei Ruto alipeana 20 million. Hiyo ndiyo kanisa ambayo inaomba Mungu ya ukweli. Hiyo kanisa Raila aliombanga hapo. Hiyo ndio kanisa ambaye Mungu anasikia maombi yake. William Samoei alipea 20 million na akasema atapewa pia Wandayi 5 million cash apeleke. Hiyo ni 25 million. Mimi nataka kuomba Ruto kwa niaba ya watu wa bunge wa Jacaranda ya kwamba kwa hii bunge saa hii tumesikia unalipa wenye walikufa wakati wa maandamano. Mimi pia nimesimama hapa leo nikikuambia wakati unalipa wenye walikufa, sisi pia tulipe hii miti yetu yenye ulikata wakati baada tu kwa tumeelewana. Hii miti yetu hii yenye ulikata, nataka utulipe hii miti, na hii miti ukitulipa ni mimi ndio nachukua pesa hii miti.
Yes. Eh?
Tunataka 10 million. 10 million tunataka hapa, ulikata miti yetu, na mimi ndio nalipa juu mimi ndio prime minister.
Na uweke kwa namba yangu 0701 708235. Mimi ndio nilichukua hiyo pesa. Mr. Speaker, mada yenye imenileta hapa, hizo bado zilikuwa ni warm up tu. Siasa yenye imenileta hapa, ati Mbuta Lukanzu, Rigathi Gachagua, Watho, Mr. Speaker, anasema Raila alifanya vizuri kufa, ndio ODM ididimie, Mr. Speaker. Hiyo ndio siasa mbaya, Mr. Speaker. Mimi sijatusi mtu. Mimi nimesema tu Watho. Kuna mwenye anaitwa Watho? Baba yako anaitwa Watho? Mimi naitwa Watho. Baba yako anaitwa Mbuta Lukanzu. Baba yako anaitwa Mbuta Lukanzu. Pepe Kalle, kuna baba mwenye anaitwa Pepe Kalle? Mimi sijatusi mtu. Na mimi siiti jina ya mtu. Mimi nasema tu Mbuta Lukanzu, Bozi Boziana, Awilo Longomba, Luambo Makiadi, Bili sijui nini, sura ya masikio ya punda. Anaitwa nani tena hii? Si Bozi Boziana, Wathogi. Anavaa koti ya maiti. Mr. Speaker, huyu mtu anasema ati Raila alifanya vizuri kufa. William Samoei Ruto, Mungu kama unaniona, ita huu mtu haraka haraka. William Samoei Ruto, rudisha huu mtu kwa serikali, pea ndege mzee aende naye amuangushe huko, abumburushe huko Lake Victoria. Huyu mtu hata akikufa tutazika. Hii si mtu ya kuzika hii. Hii tunatumbukiza kwa Lake Victoria, Mr. Speaker. Mtu mwenye anatakia Raila Amolo Odinga kifo, huyo ni mtu mwenye ako na, huyo ni adui ya Wakenya wote. Na ndio kwa maana niliwaambia, mimi Wakikuyu wote nawapenda. Nachukia tu mtu mmoja ambaye si Kikuyu. Nachukia tu hiyo Wathogi yao hiyo. Sasa Wakikuyu wenye wanapatikana nyuma ya huo mtu nawachukia kwa sababu wanapenda Wathogi. Mimi sichukii Mkikuyu. Wakikuyu ni watu wazuri sana. Kwanza hapa huwanga tunapiga kura against. Lakini ikipiga kwa kusaidia, hao ndio huwa wanatusaidia. Hao wabunge wetu Wajaluo, bwana, hao watu ni wakora na hao watu ni wachoyo kama kupe.
Ukweli.
Hawezi kusaidia. Ati mbunge Mjaluo asaidie Mjaluo. Sisi tunaongelesha kunia hapa, hakuna Mjaluo anaweza tusaidia.
Kweli.
Ni hao Wakikuyu wanatusaidia.
Sawa.
Kweli.
Wajaluo waamuke wasaidie Wajaluo wenzao.
Wapi simu yangu? Nani anipigie?
Mbuta Lukanzu.